Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada kutokea South Africa, mwanadada mrembo mwenye miaka mingi lakini bado anawakimbiza vijana. Bado anawakimbiza vijana wengi sana ambao wana miaka 25, 26, 27, nini vitu kama vile. Ni kwa sababu tu ya wanadai, ni kwa sababu tu ya pesa alizonazo, anaamua kujiweka anavyotaka, anaamua kujitengeneza anavyotaka yeye. Unajua ukiwa na pesa unaishi unavyotaka. Yaani nasema nataka nibadilishe nyumba niweke hii, nataka nibadilishe gari ninunue gari hili nifanye hiki. Yaani unaishi unavyotaka wewe. Ukiamka asubuhi nataka nihame mtaa, nihamie, labda nihamie nitoke Mbezi niende Masaki, vitu kama vile. Yaani wewe mwenyewe unapanga maisha kwamba nataka na mimi nikaishi kwa matajiri wenzangu, vitu kama vile. Hizo ni pesa. Zari the Boss Lady msimu huu wa Krismasi kuelekea msimu wa Krismasi, nikasema ameshaanza maandalizi mapema sana, yale mambo ya Christmas, mamiti, maua, manini, kama kawaida yake anaanzaga mapema sana. Kwa maana yake unapoingia ile mwezi wa 12 unakuwa ni mwezi wa kusherehekea Krismasi kwake mpaka inapofikia ile Januari kusherehekea Happy New Year, baadaye ni mwendelezo burudani kama zote. Kwanza kuposti hapa video, mtu angalie kwanza video akiwa kwake, afu tuone aliandika nini. Kama utakuangalia video, unaona kabisa amepamba maua ya Krismasi nini vitu kama vile, na akaja kusema kwamba yes, it's my favorite season, Christmas tree, akaweka pale mti wa Krismasi, vitu kama vile, kapendeza kabisa kwamba ndio, huu ndo msimu wangu pendwa wa Krismasi, huu ndo msimu wangu pendwa wa Krismasi. Alafu unaona hapo yuko na katifa nini, anapamba, wanaendelea kutengeneza nyumba. Bado mbali, wengine hata tufikirii, yani hata hatujafikiria, lakini Zari kwa sababu ana pesa mapema sana kashaanza maandalizi. Wengine tunasubiri hata ishafika tarehe 23 hivi, 24 pale wanasema kama si nini nini nini, 25 sasa ndio ikishafika unasema hapa ndio katafuta tela mchele. Tarehe 24 pale unatafuta nikatafuta tela mchele. Lakini wakina Zari maandalizi yanaanza sasa hivi. Imagine mwezi mzima haujani, leo tarehe 20, leo tarehe 21, lakini kashaanza maandalizi mapema sana. Kwa 21 hivi mpaka inaingia Disemba, yeye anakuwa tu anasherehekea tu, ni mwendo wa kutengeneza mapambo nini tu kama vile kuipamba nyumba yake iweze kupendeza zaidi kwa ajili ya mapokezi ya Christmas. Wengine sikukuu kama hizi wanazichukulia serious sana, lakini sisi wengine kwa sababu hatuna pesa tunasema basi tutafanyeje? Kikubwa ni uhai. Kauli zetu sisi ambao tunaga pesa, Christmas ya nini? Kikubwa mimi Mungu akisha nikiwa mzima fresh ndo afya yangu, yaani hiyo ndo sherehe yangu. Kumbe una pesa, ungekuwa una pesa ndio wale ukuta hapo kwenye wanapiga vyombo. Sisi ambao tuna pesa tunasikia kikubwa ni uhai, mambo ya sherehe ya nini? Kwa Zari baada ya kuposti video bana, naona hapa comment guys zimekuwa ni nyingi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Namuona hapa Auntie Ezekiel siku hizi ameshakuwa rafiki yake sana. Akaja kusema kwamba Mama T nakupenda sana. Zari the Boss Lady akasema kwamba Auntie, akamwambia Auntie, Mama T nakupenda sana, akamwambia Auntie. Huyo ni Zari the Boss Lady naye ameamua leo kumjibu. Ni washikaji hao wanafahamiana toka kitambo sana kwa sababu Moze alikuwa anamiliki Auntie Ezekiel, kwa that time akina Zari na Auntie walikuwa wanakutana sana mara kwa mara. Kwa ndio maana siku hizi ushikaji kidogo umerudi. Toka tu kipindi kile tumemwona Zari the Boss Lady ameweza ameipenda ngoma ya I Wish, I Wish ya kwake Kusa na akaiposti Insta story yake, baadaye akaichukua wenyewe wakina Auntie Ezekiel wakaenda kupost kwenye page zao. Naona walisema kwamba kumbe Zari anatupenda bado anatu appreciate, wakaanza kuwa wanakuja kucomment vitu kama vile. Wakaja kusema kwamba God bless you, Zari the Boss Lady, with your beautiful heart. Wanasema kwamba it's that kwamba hiyo Zari ni Mwanamke mwenye moyo wa dhahabu, hanaga choyo na kinyongo na watu. Wanasema kwamba Aunty Ezekiel, ndio maana nakupenda Mama Nono. Kumbe nawe pia unampenda Zari. Timu Zari wenyewe ukiona mtu unampenda Zari, kwa hiyo ndo wanajifanya na wenyewe pia kukupenda. Wanasema kwamba Zainesha akasema kwamba track for jamani, ile uo ni kwa ajili yangu. Zari akasema kwamba chapa wewe, takuchapa wewe, alafu akacheka. Wanasema kwamba Benage amekunja nguu. Hiki ni Kiganda hiki. Wanasema kwamba if minding his own business, angekuwa ni mtu basi Nillan ndo mtu ambaye siku zote huwa hajali maneno ya watu, yuko busy kabisa na mishe zake. Wasikwambia Zari ni msafi bana jamani, tuacheni utani. Hebu angalieni tu nyumba ilivyopangiliwa. Zari ni msafi sio poa. Wanasema kwamba sasa ngoja nikautoe wangu store niulete sebleni kazi ianze. Na mimi nikautoe mti wangu wa Krismasi chumbani store alete sebleni kazi ianze. Wanasema kwamba tajiri na mali zake, maskini na mbwa wake. Wanasema kwamba ni haramu Muislamu kusherehekea Krismasi. Wewe Zari ni Muislamu, kwa nini unasherehekea Krismasi? Yeye sasa hivi naona shauri kwenye Ukristo labda kwa sababu pia watoto wake wa kiume wale nini wale ni Wakristo. Lakini pia kina Nillan pamoja na Tiffah ni Waislamu kwa sababu babao pia ni Muislamu. Zari mwenyewe chimbuko lake by the way ni Waislamu, ndio anaitwa Zarina Hassan, vitu kama vile. Kwa hiyo huenda alibadili baada ya kufika kuwa mkubwa, akaamua kuwa na uchaguzi wake mwenyewe kwamba hii ndio dini sahihi. Kwa mfano kama Tanasha Donna Oketch alikuwa ni Mkristo by the way, lakini imefikia point akasema kwamba alifanya utafiti vitu kama vile, akaamua kusilimu na kuwa Muislamu, asiwe anaitwa Bi Aisha. Bi Aisha Donna. Huyu anasema kwamba sasa wewe huwa Mkristo au Muislamu, mbona hatukuelewagi? Hebu tupe ukweli basi. Wanasema kwamba Merry Christmas ni advance dada. Wanasema kwamba best time of year. Wanasema kwamba Christmas hiyo imefika. Christmas imefika. Mwaka mpya umefika. Nyimbo kama hizo this time mwezi unaofuata zitakuwa zinapigwa sana kwa sababu tunaenda mwisho wa mwaka. Mwenyezi Mungu akitusaidia tukafika, tutakuwa more happy. Wanasema kwamba nimependa kikuku cha Tiffah. Wanasema kwamba jamani ka na hadi la jamani, sema mama mdogo kapenda ngoma. Wanasema kwamba nampenda vile Zari ana support Tanzania artist Kusa. Unamsikia hapo. Wanasema kwamba this is beautiful Mama T. Wanasema nawapenda sana. Wanasema kwamba everything so beautiful. Wanasema kwamba my best Shemera. Wanasema kwamba oh wow boss lady so amazing. Wanasema kwamba Christmas on the way. Wanasema kwamba Christmas season is in such magical time. Wanasema mama Nillan tunakupenda sana kipenzi. Wanasema kwamba nakupenda Zari. Wanasema kwamba raha jamani naona mimi. Wanasema kwamba mapema yote hii wa jamani. Wanasema kwamba boss's house. Wanasema kwamba beautiful jamani, Zari anaishi pazuri. Kazi kwenu mnomsema kila siku, lakini kawazidi kila kitu. Huu ni mti wenye matunda, lazima kumtukana, hamna namna. Zari yuko vizuri sana. Nataka mtoto wa Kiislamu anasherehekea Krismasi. Da, Allah atujalie mwisho mwema. Unasema kwamba Zari, hivi wewe ni Muislamu Kristo? Kwa sababu na kuelewaga sisi kuelewaga na maanisha. Unasema kwamba mama na mwana wakiwa wanaandaa mti wa Mkrismasi kwa ajili ya kusherehekea Krismasi. Zari iko popote, au ni Mkristo au Muislamu, anaendelea kuenjoy tu maisha yeye, kwani nini, kwani shingapi? Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, dondosha comment yako nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.